Mswahili mmoja niliwahi kumsikia akisema kuwa usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa ukipata hautakuwa na fadhila wala shukrani. Haya ndo maneno ambayo tunaweza tukawatumia kuwapongeza Manchester United kama wanavyojulikana kwa wimbo wao maarufu wa Glory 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 United. Leo hii ni baada ya miaka kadhaa kupita, ikiwa ni miezi 8 tu kwa kocha Erik ten Hag kuichukua hii timu, ameweza kuchukua kikombe chake cha kwanza ndani ya miezi 8 tu. Ulikuwa ni mchezo ambao umewakutanisha Manchester United na Newcastle United, yani the two United on the clash of the title of Carabao Cup. Man United wameweza kuibuka mabingwa wa kombe hili baada ya magoli mawili yaliyofungwa na Marcus Rashford pamoja na Casemiro. Ten Hag. Kila hatua ambao wanashiriki wapo katika hatua nzuri. Ligi kuu ya England wapo katika nafasi ya 3 na Europa League wapo nafasi ya 16 na FA Cup wameweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Hao ndo Manchester United ambao mwaka huu wamedhamiria kutoa vikombe na kuirejesha heshima ya Manchester United ya toka enzi za mzee Sir Alex Ferguson na wachezaji wengine huko nyuma kibao akina Roy Keane, ambao Manchester United inajulikana kuwa ya roho ya ushindi. Lakini mtu imara leo alikuwa ni David De Gea katika lango la Man United, akiweza kufanya saves 3 za hatari na kuiokoa Man United kuweza kuibuka na clean sheet katika mchezo wa fainali. Hii ndio Manchester United ambao wengi walikuwa wanaisubiri na walikuwa wanaitaka kuiona ikiwa inanyanyua makwapa, hata kama ni kombe dogo tu lenye thamani ndogo katika ligi kuu ya England, lakini ni bora ukaanza na kidogo ili kujenga confidence, na hapa wanaelekea katika rhythm ya kuweza kutwaa mataji. Mechi ilikuwa ni ya kuvutia kwa maana kocha Erik ten Hag alijua baada ya kupata ushindi, zuia goli lako vizuri, zuia lango vizuri, usimaki mtu, mark space, ziba nafasi za pasi kuweza kupita kuelekea katika lango lako, wazuie viungo wa timu pinzani wasiombe mipira nyuma ya safu yako ya kiungo cha ulinzi, wafanye viungo wa timu pinzani watazame pindi wanapopokea mipira ili uweze kuwa rahisi kuzuia njia za pasi. Na hivyo United walidumisha ulinzi wakisubiri kushambulia kwa counter attack baada ya kuwa wameweza kupata magoli mawili, hivyo wameweza kudumu katika mfumo na kuwin game. Asante.